Hassan Mwakinyo na Harmonize nusura wazichape live. Hii imekuja baada ya wawili hao kuweza kutupiana maneno huku wengine wakiitana mchumba. Lakini story ilianzia hapa ambapo wawili hao walikutana gym, ambapo Hassan Mwakinyo ndio alitangulia kwenye hilo gym. Baadaye Harmonize akafuata, ndipo ambapo Harmonize akamuita Mwakinyo ni mchumba. Baada ya kumuita mchumba, ndipo mabouncer wa Harmonize wakamwambia kama wewe ni mchumba tu, njoo ili tukuonyeshe kazi. Hii ilikuja baada ya kutupiana maneno makali baada ya Harmonize kutangaza kwamba anahamia kwenye upande wa ngumi kwa kuwa kwenye mziki kumekosa ushawishi. Lakini baadaye ndipo ambapo akaweza kutupiana maneno kati ya Harmonize na Mwakinyo, huku kila mmoja akidai kwamba nikimkamata mmoja basi lazima aeleze na naweza nikamtoa filigisi au nyongo. Ndipo ambapo waliweza kukutana kwenye gym na kutaka kupigana. Wasingekuwa mabouncer ambao waliweza kuamulia, basi wawili hao wangezichapa nusura, maanake wazichape kavu kavu, na hapo sijui nini ambacho kingeweza kutokea, ila wawili hao wengi walitamani kuona kweli wakipigana ili waweze kumaliza ubishi wao ambao umebaki kwa muda mrefu na kutumiana maneno ambao wakiitana mchumba.